Unakubali, wewe unasema kwamba Yesu alibatizwa
Ndio.
na huyu Yesu ndio Mungu. Nini maana ubatizo?
Ni kutubu.
Ni kutubu. Yaani Mungu alibatizwa kisha akatubu. Alitubu nini na alikuwa amefanya nini mpaka atubie na abatizwe?
Dhambi.
Alikuwa na dhambi gani Mungu Yesu?
Alibebwa kwa msalaba.
Walimweka msalabani. Sasa msalaba ni ondoleo la dhambi, na ubatizo pia vile vile ni ondoleo la dhambi, unamtoa dhambi, si ndio?
Ndio.
Sasa nauliza, huyu Mungu Yesu alikuwa na dhambi gani ndiye akabatizwa?
Alibatizwa tu.
Alibatizwa tu. Safi kabisa. Sisi kama Waislamu hatuamini kama Yesu alibatizwa. Wewe una andiko lolote ambaye inasema Yesu alibatizwa?
Yohana 3.
Ngapi? Tatu ngapi?
Sijajua mzuri.
3:16, msomee mwalimu Ayatu Kursiyu.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee,
Naam. Hata ndiyo.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mzee, hiyo ndio andiko ulikuwa unataka.
Ndio.
Sasa hilo linazungumzia ubatizo ama linazungumzia Yesu mwana wa Mungu?
Nazungumzia Yesu mwana wa Mungu.
Na wewe umetuambia Yesu ni nani?
Ni Mungu
Sasa kati ya Mungu, kati ya Baba na mwana, nani mkubwa?
Baba.
Mtoto anaweza mzaa baba? Hawezi. Na baba ndiye anamzaa mtoto. Asante sana. Sasa wakati Yesu akiwa Mungu ambaye ndio baba, aliyemzaa Mungu nani?
Maria, Yesu alizaa Yesu.
Huyo anahitaji kufundishwa. Ustadhi Anwar, mzee anahitaji kufundishwa tu taratibu, ni vile tu kidogo maandiko yanampiga chenga. Lakini mpeleke taratibu, huenda Mwenyezi Mungu akapeana hidayah, akaweza kujua haki na akaweza kusilimu. Ila huna, assalamu alaikum wala afwa minkum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, asiyewezwa bali ndiye mwenye uwezo wa kila kitu, na pia vile vile namtakia rehma na amani ya ziada mtume wa umma huu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nakaribisha kila mtu Muislamu na asiyekuwa Muislamu, tunawakaribisha katika mkutano huu, mkutano wa amani, mkutano wa kuzungumza maneno ya Mungu, mkutano wa kutafuta uzima wa milele kwa pamoja, mkutano wa kutafuta ufalme wa mbinguni. Hatukukutana hapa isipokuwa kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu ili tupate uzima wa milele. Mzee wangu, umesema unaitwa nani?
Chris.
Eh?
Chris.
Chris. Unaonaje uwe Idris?
Ha?
Uwe Idris. Eh? Inabadilika tu, Chris unaitwa Idris. Shida iko wapi?
Chris.
Idris. Eh?
Chris.
Sasa tunaona hiyo Chris tubadilishe ikuwe Idris. Idris ni Muislamu. Unaonaje uwe Muislamu? Una swali ya kuuliza Waislamu?
Nilikuwa nimeuliza.
Eh? Eh?
Nimeuliza.
Umeuliza nini?
Kwa Yesu alibatizwa kwa maji mingi.
Yesu alibatizwa kwa maji mingi na nani?
Na Yohana.
Na Yohana. Okay, sawa, shida iko wapi? Alibatizwa kwa maji mengi. Na wewe ulibatizwa kwa maji gani?
Ndio. Kwa maji mingi.
Pia wewe maji mingi. Oh. Sisi tunabatizwa kila siku. Kila siku tunabatizwa. Kubatizwa si ni kuweka ndani ya maji na kutolewa ili mwili mzima upate maji. Sisi tunaoga kila siku. Shida iko wapi?
Kuna shida.
Sasa Kuna nyingine unasubiri? Sasa si kuwa Muislamu.
Sijapanga.
Akwani kuwa Muislamu lazima upange.
Tunaweza kuanza tunapanga.
Tupange mimi na wewe sasa. Haya, tupange. Unakuwa Muislamu saa ngapi? Ndio tunapanga. Eh?
Wakati mwingine
Wakati gani hiyo sasa?
hiyo Mungu atapanga.
Sio wewe tena. Ni Mungu.
Mungu atapanga.
Hebu Waislamu mkono juu. Mungu anapanga. Wakristo mkono juu, Wakristo wanaopenda Mungu mkono juu. Wakristo wanaopenda Mungu. Christians, kuna dada yangu hapa. Dada mzuri sana. Hebu dada yangu njoo. Mungu akubariki dada, njoo. Dada mzuri, Mungu akupe uzima wa milele. Njoo dada yangu. Nimekukaribisha, njoo. Tena kwa upendo sana njoo. Mungu akubariki, akupe uzima wa milele. Haya, njoo kidogo tu, kidogo tu utaondoka. Pita hivi. Haya, wewe simama. Dada yangu pumzika tu hapa. Mungu akubariki. Pumzika tu hapo. Mungu akubariki. Hebu Waislamu mkono juu. Haya, chini. Wakristo wanaopenda Mungu mkono juu. Wakristo wanaopenda Mungu wanapenda uzima wa milele. Kuna kaka yangu hapa. Kaka, hebu njoo. Mungu akubariki. Mpisheni ndugu yangu. Mgeni wetu, njoo mgeni. Mpatieni kiti mgeni wetu. Mgeni rasmi tumepata. Kiti. Kursi sosia galala. Aiga le. Haya. Kaa karibu na dada pale. Hebu Wakristo wanaopenda Mungu mkono juu. Kuna mgeni mwingine hapa. Mgeni wangu ingia. Ingia ndani. Njoo. Njoo mgeni. Leteni kiti ingine. Kiti ingine mgeni akae hapa. Waswahili wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Kaa tu pale, kaa karibu na huyu. Mko pamoja? Amuko pamoja? Kaa hapo. Haya, hebu Waislamu mkono tena juu. Tuwaone, tuonane. Chini. Wakristo wanaopenda Mungu na wanasubiri uzima wa milele mkono juu. Wakristo wanaopenda Mungu na wanasubiri uzima wa milele mkono juu. Wakristo wanaopenda Mungu na wanasubiri uzima wa milele. Nani huyu? Kaka yangu, habari yako? Unaitwa nani? Mulwa nani? Haya, njoo upate uzima wa milele. Njoo, njoo. Nakupa for free, njoo. Ushaipewa uzima wa milele? Ushaipewa? Mimi napeana uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima, njoo upate. Haya, wewe pita hivi, wewe ni customer, ingia kule. Wewe tunakujua wewe ni customer, hutaki kusilimu tu, shida. Shida kila siku anakuja, anauliza maswali, ametumiza kichwa. Na kusilimu hataki. Haya, mpatie dada yetu mgeni mzuri huyo, nizungumze naye. Huyo huyo dada. Dada, habari yako? Mpe nizungumze na yeye. Narudi kwa huyu mwingine. Unaitwa nani dada yangu? Margaret Wambogo. Wamboi, Margaret Wamboi. Kwanza karibu katika mkutano. Huu mkutano ni wa amani. Mkutano wa kuzungumza maneno ya Mungu. Uliza ujibiwe, ndio inaitwa hivyo. Question and answers. Unauliza swali ya imani, tunakujibu kulingana na imani. Ukipenda Uislamu unasilimu, sio lazima. Ukitaka kujua Uislamu ni free. Unauliza, unajibiwa, unafundishwa. Ndio maana tumeweka hizi spika kwa ajili yenu tu, ili mtuulize maswali. Mkikubaliana na majibu yetu, basi unasilimu tu. Na kusilimu ni very simple. Ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Basi. Sasa una swali ya kuuliza? Mimi nikuulize. Ushawahi enda kanisa na msikiti? Bado hujafika. Mimi nikienda msikitini nasikia Yesu ni mtume wa Mungu. Umenipata vizuri eh? Wanamuita Isa ibn Maryam. Nikipita karibu na kanisa nasikia tena Yesu anatajwa. Nikirudi msikitini wanasema Yesu alikuwa Muislamu. Msikitini huko Friday hutuba inatolewa, wanasema Yesu alikuwa Muislamu na Mariamu alikuwa Muislamu. Nikipita kanisani wanasema Yesu alikuwa Mkristo Na Mariamu alikuwa Mkristo. Swali, kwani Yesu ni wangapi? Ongea kwa sauti nikusikie. Yesu ni wangapi?
Moja.
Eh?
Moja.
Mmoja. Alikuwa Muislamu au alikuwa Mkristo? Kwa sababu Waislamu wanadai alikuwa Muislamu na Wakristo wanadai alikuwa Mkristo. Kwani huyu Yesu alikuwa upande gani?
Sijaijua.
Hujaijua. Na unampenda Yesu? Eh? Ongea kwa sauti, unampenda?
Nampenda.
Sasa wacha tutafute Yesu alikuwa upande gani, sawa? Kuna Yesu anatajwa msikitini, kuna Yesu anatajwa kanisani. Sasa tuulize vitabu, Yesu alikuwa wa upande gani? Si ni kweli? Wewe Yesu, we nyumba yako ya ibada inaitwaje? Kitabu cha Luka 4:16. Ushaisikia kitabu inaitwa Luka? Ongea kwa sauti nikusikie.
Eh,
Unaiamini Luka?
naiamini.
Na Qurani?
Hiyo sijui.
Hiyo hujui. Sasa wacha tukusomee ile unajua, kwa sababu tukisoma Qurani hujui, lakini tuanze na ile unajua ndo tukuje kwa ile hujui. Luka 4:16 tunauliza Yesu ni wa upande gani? Ni mtu wa mosque au ni mtu wa church? Kama ni mtu wa mosque, mimi na wewe tuende mosque, na kama ni mtu wa church, mimi na wewe tuende church. Short and clear. 4:16 Luka
Na inasema akaenda Nazareti,
inasemaje? Huyu ni Yesu akaenda Nazareti, na huko ndo mahali Yesu alilelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Ilipofika yaumu sabt, siku ya Sabato,
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Tunajifundisha Yesu, tunaambiwa ilipofika siku ya Jumamosi, siku ya ibada, aliingia katika nyumba inaitwaje? Ongea kwa sauti.
Sinagogi.
Sinagogi, kama ilivyokuwa nini? Nini maana ya desturi?
Kawaida.
Kumbe kawaida ya Yesu akitaka kuomba Mungu anaenda katika nyumba Kiyahudi inaitwaje?
Sinagogi.
Synagogue. Nini maana ya synagogue kwa Kiswahili? Maana yake tuelezee. Wewe tulie, wewe mchungaji. Hebu mpatieni kitu huyo mchungaji. Amekimbia, amekuwa dereva ya basi sasa. Ashaenda kwa steering. Aya, sinagogi maana yake nini kwa Kiswahili? Temple. Na mimi nasema sinagogi maana yake lori. Basi Biblia lazima itueleze, si ni kweli? Sinagogi ni nyumba waliojenga Wayahudi, Yesu akaabudu ndani. Hiyo nyumba waliojenga Wayahudi kwa Kiswahili maana yake nini? Toa tafsiri ya neno sinagogi, muonyeshe aone mwenyewe. Hiyo nyumba waliojenga Wayahudi inaitwaje kwa Kiswahili? Na ni Biblia, sio Quran. Soma utuambie dada sasa. Inasemaje?
Sinagogi msikiti ya wana Wayahudi.
Kanisa ya Wayahudi. Imesema kanisa msikiti. Imesema nini hapo?
Kiti.
Umesoma vibaya kanisa. Hebu soma vizuri. Sio msikiti. Mosque ni ya Waislamu, inafanya nini kwa Bible? Hebu soma vizuri. Imeandikwa nini?
Kiti.
Kanisa. Wewe hujasoma vizuri. Hebu soma vizuri. Hebu nini anaitwa Sharif, confirm na yeye. Ni msikiti au ni kanisa? Yes?
Msikiti.
Umeconfirm? Umeona? Kwa hivyo Yesu akitaka kuomba Mungu, Biblia inatuambia alikuwa anaenda wapi? Msikiti. Ukiona mtu anaenda msikitini, huyo ni wa dini gani? Eh? Dada, hapo kuna conversation eh? Imeanza. Dada, kanisa, ukiona mtu anaenda kanisani, unajua huyo ni dini gani? Na mtu akienda msikitini, na Yesu alikuwa anaenda wapi? Kwa hivyo yeye alikuwa nani? Waongea kwa sauti.
Muislamu.
Kumbe ukimfuata Yesu ukaenda msikitini kama Yesu, watu wakikuona watasema umekuwa dini gani? Kumbe Yesu anataka uwe nani? Saa ngapi? Eh? Huyo dada ameomba wokovu. Haya, rafiki yangu ameomba, anasema atamsaidia. Kaka yangu, habari yako?
Nzuri.
Naona umeinua mkono sana. Nilikuwa nafundisha huyu dada yetu. Haya, umeinua mkono, ulikuwa unataka kuongezea nini?
Niko na swali.
Uliza.
Umesema ameingia kwa mosque, lakini Quran imeandikwa 600 years after Jesus.
600 years after Jesus.
Yeah.
Ehe.
Hiyo time hakukuwa na Christianity na hakukuwa na Muslim.
Kabisa.
Ilikuwa tu Judaism na Jewish na hizo time zingine.
Ongea kwa sauti kwa mic. Ehe.
Nasemaje? Hiyo time ilikuwa 600 before Quran.
Yes.
Unaona?
600 before Quran.
600, yeah.
Subiri kidogo. 600 before Quran.
600 years.
600 years before the Quran.
Yeah.
Tunaambiwa Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Synagogue.
Kwa Kiswahili wakasema ni nini?
Nyumba ya kuabudu.
Msomaji, muonyeshe aone hiyo nyumba ya kuabudu ametoa.
Msikiti ni nyumba ya kuabudu ya Wayahudi.
Soma hapo imeandikwa nini? Msikiti.
Msikiti wa Wayahudi.
Oh, Wayahudi kwa hivyo wamejenga nini?
Nyumba ya kuabudu.
Inaitwaje?
Synagogue.
Kwa hapo Kiswahili?
Hapo na Kiswahili.
Nasema hivi, hiyo nyumba ya kuabudu waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu. Hii synagogue ambayo wamejenga Wayahudi, synagogue ya Wayahudi ilipoletwa katika lugha ya Kiswahili na watafsiri wa Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu, wakasema ni msikiti au ni kanisa?
Walisema ni nyumba ya kuabudu Wayahudi.
Hapo wamesema nini?
Mimi kwanza Biblia imeandikwa na kina nani?
Tafuta walioandika, kwani sisi ndo tuliandika? Tafuta hiyo Biblia ni yenu, sio yetu. It's your own Bible, inasema ni mosque. Imeandikwa na nani?
Niko na swali.
Uliza.
Unataka kusema msikiti wa Wayahudi ni yenu?
Msikiti wa msikize na kuweka sawa. Wayahudi kwanza ni kabila. Umenipata vizuri? Kama vile Wakamba, Wajaluo, Wakikuyu, Wayahudi, Wasomali, sawa eh? Ukienda Ukambani utakuta kuna msikiti ya Wakamba, wametoa pesa yao wakajenga, inaitwa msikiti ya Wakamba. Ukienda kwa Wasomali utakuta msikiti imejengwa na Wasomali, msikiti ya Wasomali. Ukienda kwa Wakikuyu kule Central utakuta Wakikuyu pia wamejenga msikiti, msikiti ya Wakikuyu. Na ukienda kwa Wayahudi pia wamejenga msikiti, inaitwa msikiti ya Wayahudi. Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Wanaoingia ndani sasa, iwe imejengwa na Wayahudi, iwe imejengwa na Wakamba, iwe imejengwa na Wasomali, wanaoingia ndani wanaitwa Waislamu. Yesu aliingia ndani ya msikiti iliyojengwa na kina nani?
Wayahudi.
Akiingia ndani anakuwa dini gani?
Myahudi.
Haya, sawa. Haya, Yesu huyo huyo akatoka kule kwa Wayahudi, akiingia ndani ya msikiti iliyojengwa na Wakamba, msikiti ya Wakamba, akiingia ndani anakuwa Mkamba?
Bana.
Hapana. Mbona unabadilisha? Mbona unabadilisha?
Ngoja.
Nasema hivi, ngoja. Akienda kwa msikiti iliyojengwa na Wajaluo huyo Yesu akiingia ndani kama alivyoingia ndani ya msikiti waliojenga Wayahudi, Yesu huyo anakuwa Mjaluo?
Acha nikueleze.
Ngoja, anakuwa Mjaluo?
Bana.
Kumbe anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Hakui dini ya kwenye ameingia, amekuja na dini yake.
Oh, Yesu alikuja na yake.
Alikuwa Myahudi,
Nasema hivi, Yesu alikuja na dini yake, alikuwa Jewish.
alikuwa Jewish.
Nipe andiko moja, Yesu alikuwa Jewish. One verse from your own Bible. Hata sina stress. Wewe unafikiri sisi tuko na stress? Ukisema Yesu alikuwa Jewish, leta evidence. Nipe one verse alikuwa Jewish.
Mimi nakataa alikuwa Muislamu.
Wewe unakataa alikuwa Muislamu.
Nakataa.
Haya, nakupa another evidence. Ukiona mtu amevaa kanzu, amepiga kanzu, anaenda msikitini, utajua huyo ni dini gani?
Hiyo time
Nauliza hivi, mtu amevaa kanzu, ameenda msikitini, amevaa kanzu, anatembea, huyo mtu utajua ni dini gani?
wewe sijua dini yake. Hiyo wakati watu walikuwa wanavaa kanzu.
Haya, haya, subiri. Wanafunzi si wanavaa uniform?
Tuongee kuhusu
Ngoja, nasema hivi, nataka tuende kiakili kwanza, kwa sababu umekataa bila evidence, eh? Tunaenda kiakili. Ukiona watoto wamevaa uniform, utajua hawa ni. Una haja ya kuuliza?
Ukiona watu wamevaa kanzu utajua hawa ni dini gani. Generally, general view, general norm of the community. Ukiona watu wamevaa kanzu utajua ni dini gani hao.
Okay, niko na swali.
Kabla uulize kwanza ni dini gani watu hao.
Huwezi judge dini na
Kwani wanaovaa kanzu huwa ni dini gani?
kuna Wahindu, Wahindi.
Wahindi wanavaa kanzu? Ah, rafiki yangu. Hapana.
Hata Wajaluo wanavaa.
Hapana. Nasema unachanganya Marxist na kanzu. Umenipata vizuri? Nazungumzia kanzu, kanzu, kanzu. Wewe mwenyewe umeona Friday msikitini watu wote wamevaa kanzu.
Hata Wahindi wanavaa kanzu.
Ngoja, kuna Wajaluo hapa? Ushaiona Mjaluo anavaa kanzu?
Umesema Mhindi.
Muhindi anavaa kanzu? Basi huyo Muhindi anayevaa kanzu ni Muhindi Muislamu. Angalia huyu. Kanzu inavaliwa na Waislamu. Ukiona Mjaluo amevaa kanzu, Waislamu hao. Haya, weka kando hiyo.
Niko na swali.
Hapa Kenya kuna Kadhi Scott. Kadhi Scott ambaye kiongozi wa Kadhi Scott anaitwa Chief Kadhi. Huwa anakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo mtu akikwambia tuende kwa kadhi, utajua huyo mtu anakuambia tuende kwa Muislamu, sawa? Mpe huyo, sikiliza Yesu anasemaje, 5:25. Ruka hiyo sasa. Ruka kadhi sasa.
Acha nikuulize swali.
Utauliza, ngoja Yesu akuweke sawa kwanza. 5:25 Mathayo.
Niko na swali kwanza.
Utauliza kwanza, tumalizane na hii verse ndio uulize. 5:25 Mathayo.
Alafu huyo anaongea sana bana. Tulia wewe, huyo.
Nani huyo? Wewe mchungaji, funga mdomo eh?
Tulia, tulia.
Funga mdomo nimalizane na huyu, nitarudi kwako.
Utapewa mic. Inasema patana na mshtaki wako upesi
Ehe. Yesu anakufundisha ndugu yangu, anakuambia patana na mshtaki wako upesi
wakati wapo pamoja naye njiani,
wakati uko na yeye njiani.
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi.
Yule mshtaki kwa mchungaji,
Kadhi.
Pastor,
We, angalia hapa.
onyesha yeye asije akakupeleka ehe na kadhi, ehe, ukafanywaje?
Asije kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Mpe. Yesu anatufundisha, anasema wewe na mke wako mkikosana mpatane, msipopatana muende kwa nani?
Jaji.
Hapo umesema nani?
Hii ni Kiswahili.
Sawa, Kiswahili anaitwa nani?
Kadhi.
Kadhi huwa anakuwa dini gani?
Huwezi judge na
Hapo umesema jaji. Nasema hivi, kadhi imetaja kadhi.
okay. Judge.
Wewe ulituambia kadhi huwa ni dini gani?
Kadhi mwenye ulikuwa unauliza ni kadhi wa Kenya.
Kadhi wa Kenya, nisikize hivi, ni jaji, lakini jaji wa imani ya Kiislamu ako na title inaitwa kadhi. Umenipata vizuri eh? Mfano, jaji wa Supreme Court anaitwa Chief Justice, ni kweli? CJ. Kuna kwanga na CJ kwa magistrate? Subiri, kuna kwanga na CJ magistrate? Hakuna, ni wa Supreme, si ni kweli? Supreme ndio utapata CJ, si ni kweli eh? Kila judge ako na title yake. Sasa kuna judge wa masala ya imani, masala ya dini, anaitwa nani?
Hiyo ni kwa Kiislamu ni kadhi.
Kadhi. Na Biblia imetaja jina gani?
Kadhi judge.
Biblia imetaja jina gani? Hapo imetaja judge.
Hii ni judge in Kiswahili. Kwani wala Kiswahili?
Mchungaji tulia kidogo. Mchungaji tafadhali enda, enda, enda.
Interpretation. Interpretation.
Subiri, hauna adabu. Ondoka, hatukuiti, hatukujaita.
Bana.
Hatuja kuita, unaweza enda tu. Ngoja, heshima ni mzuri. Nasema hivi, heshima ni nzuri. Nasema hivi, nazungumza na huyu, wewe nasema hivi, wewe enda, hatuja kuita. Kuna mtu amekuita, unaondoka tu. Hatuja kuita, ngoja, hatukutaki. Hatuogopi, lakini hatukutaki, enda tu. Atoke tu. Enda tu, ngoja kidogo. Simama, simama. Nasema hivi. Hizi speaker nasema hivi. Mchungaji, kwa heshima tu, toka tu uende. Suka, walekiri ngoja kidogo. Mchungaji, enda tu, enda. Enda. Haya, tulia. Suksukura, Muhammad kasalahda, sikadafa. Haya, mchungaji, mpe mic, mpe mic. Mpe mchungaji.
Mchungaji, unapewa fursa, sikiliza huko.
Mpe. Mchungaji, chukua mic. Nasema hivi, hatukukatazi kuzungumza wala hatuna shida na wewe, lakini kuna adabu ya mazungumzo. Ikiwa mimi nazungumza na huyu na wewe uko kando unanijibu, hawa Waislamu wote wakibehave kama wewe sasa, Yule akiuliza swali wajibu na wao. Hapa kutakuwa na mkutano ndugu yangu, kila Muislamu ajibu, yaani huyu ajibu, huyu atoe ansa, yule atoe ansa, kutakuwa na mkutano.
Kwani umeona nikijibu mtu?
Nasema hivi, afadhali unyamaze na usirushe mkono. Last warning nakupa, unafunga mdomo, nitarudi kwako kuzungumza na wewe, wala hatuogopi mtu. Kila mtu tutazungumza na yeye, lakini kuwa na adabu, nyamaza, kama vile Waislamu wamenyamaza. Kuna Wakristo wengi wasomi wamesimama nje na wananyamaza, waongei, wanasikiza mimi na huyu tunachozungumza. Heshima ni muhimu, sio utumwa. So kila mtu amesimama nje amenyamaza, wewe unaongea, nyamaza. Na ni last warning nakupa. Adabu ni kitu muhimu kuliko chochote. Mpa huyo rafiki yangu, tuache na mambo ya kadhi. Una swali gani ya kuuliza?
Kuna swali kuhusu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeah. Mnasema Muhammad ni prophet ama ni nani? Mnamwabudu kama nani ama mnafanya nini?
Ndugu yangu anauliza Muhammad ni nani? Mnamwabudu kama nani? Si ni swali?
Ama
Ama mnaabudu nani? Na kujibu, sikiliza. Kwanza hatuabudu Muhammad, wala hairuhusiwi kuabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Muhammad ni nani mpaka tumwabudu? Hatumwabudu Muhammad ni nani? Suratul Hud sura ya 11 aya 108. Sikiliza Muhammad ni nani, kisha nikujibu sasa title yake, kisha nikujibu nani tunaabudu. Sawa eh? Mpe huyo sura ya 11 aya 108. Nikujibu kwanza Muhammad ni nani, labda humjui, utamjua leo.
Inasema
Ehe.
na ama wale wenye hali njema 11:108
Kitabu gani unasoma? 11:108.
ndio hiyo
118
118.
inasemaje?
Inasema na kama Mola wako angelipenda
Ehe. Ehe. Hapana. Sura ya 11 aya ya 108. 18 110. Soma sasa.
hiyo
18 110 Suratul Kahf. Iliingia virus lakini tume erase haraka haraka. Kisha sasa kamenyamaza, amesahau hiyo aya. Idris kimya. Kila mmoja amesahau. Virus imeingia sasa, uzee huo sasa. Mshasahau basi, ndio hivyo hivyo mtihani. 18 Suratul Kahf aya yake 110.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, waambie bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi,
Ehe. Waambie bila shaka Muhammad anaambiwa waambie hawa watu, bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi. Endelea sasa.
isipokuwa nimeletewa wahi tu,
Isipokuwa sasa nimeletewa wahi, ufunuo tu,
ndiyo tofauti yangu.
ndiyo tofauti yetu na Muhammad. Endelea.
Ninaletewa wahi ya kwamba
Nimeletewa ufunuo ya kwamba
Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
mpe. Umeuliza Muhammad ni nani, sawa? Yeye mwenyewe anajibu, anasema mimi ni binadamu
kama sisi
kama sisi. Kwa hivyo Muhammad ni binadamu kama sisi. Sasa tofauti ya Muhammad na sisi ni moja. Yeye ameletewa ufunuo, wahi. Ameletewa ufunuo kwa yeye, ameambiwa atuambie Mungu ni ngapi? Ni mmoja. Ameletewa ufunuo kama nani sasa? Sura ya 28, sura ya 48, aya 29, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashuddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, Muhammadur Rasulullah. Sasa analetewa wahi kama nani? Soma sasa hiyo 48:29.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, Muhammad
Ehe, Muhammad huyu ambaye ni binadamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
mpe. Sasa Muhammad ameletewa wahi kwa kuwa yeye ni nani?
tume Mungu.
Wa nani? Aje atufundishe Mungu ni ngapi? Moja. Sasa tunaabudu nani? Ndo swali sasa. Tunaabudu Mungu ngapi? Moja. Ushajibu tayari.
Okay, niko na swali.
Lingine.
Sijasoma Quran sana, lakini niko na marafiki wa Somali.
Haya, uliza. Marafiki wa Somali.
Yeah. Alafu pia wananiambia Waislamu ya Waislamu.
Usiseme tu una marafiki Waislamu. Usiseme wa Somali. Unajua watu wanaweka Msomali na Muislamu kitu moja.
Kwa hivyo Msomali akifanya makosa ni Uislamu imefanya makosa, ambaye ni makosa sasa hiyo.
Sasa
Mnaelewa vibaya Uislamu. Kuna mwingine anasema alisilimu hapa, ungependa jina gani? Akasema nichagulieni. Tukamwambia utaitwa Abdullahi, Abdillahi. Akasema hapana, Abdi ni jina ya waria, sitaki hapa. Tukamwambia Abdullahi, akasema hiyo Abdul nataka, lakini Abdi ya waria, Abdul ni mzuri, hiyo ni ya cost. Ndio hivyo sasa wanachanganya. Msomali ni binadamu na ni binadamu kama binadamu wengine, dini yao ndio Uislamu. Sasa ulikuwa na marafiki Waislamu,
okay, kuna stori za Muhammad huwa hatuambiwi
Amwambiwi stori za Muhammad,
juu zinakaa ni kazi zinafichwa kidogo.
zinafichwa fichwa.
Acha nikuulize,
Waislamu sijui kama mnasikia
sijasoma Quran lakini kuna story nimesikia.
hii Muhammad mnaficha ficha, atakuja kuwashtaki mbele ya Allah.
Ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie.
Endelea.
Kuna a certain time Muhammad alicurse an orphan girl. Alicurse, kucurse.
Alikas, orphan girl, msichana orphan.
Yeah, alicurse an orphan girl. Yeah. Sasa mtumishi wa Mungu unafaa kucurse watu.
Sasa unaona sasa, kwanza ulituambia story ya Muhammad tunaficha.
Hiyo sijaisikia mkiongea huko kwa crusades.
Amuongeangi, najua.
Yeah.
Ni kwa sababu moja tu, nisikize. Muhammad hatufichi stori zake. Ni vile tu hawajapatikana watu wa kuenda kumfanyia campaign Muhammad kama vile anafanyiwa campaign Jesus. Jesus amefanyiwa campaign mpaka interior. Nimeenda kwa Masai Mara, Masai Mara huko nikakuta simba ametengenezwa sanamu, kisha ikaandikwa Simba ya Yuda in bracket Jesus. Sasa nimeshangaa Jesus anafanya nini Masai Mara tena ni simba. Umenipata vizuri? Kwa hivyo Jesus ametangazwa mpaka Masai Mara, interior deep, mpaka kwa mamama ushago wanalima shamba, wanajua ni Yesu anawaprovide. Si ni kweli?
Wait.
Ni campaign imefanywa juu ya jina Jesus, sawa eh? Lakini ya Muhammad hajafanyiwa campaign. Reason being either one, language barrier. Waislamu wengi kwa kuwa maybe wengi majority ni wa kutoka coast na kutoka sehemu za northeastern, labda walikuwa na language barrier, hawakuenda interior kwenda kufanyia campaign Muhammad. One, A hiyo language barrier. B, labda hawajapatikana campaigners wa kwenda kumtangaza Muhammad kama vile walipatikana campaigners wa kumtangaza Jesus wanaoitwa missionaries. Ushaisikia missionaries? Missionaries walikuwa wanaingia mpaka interior, wanaenda kumfanyia campaign Jesus, na ni wazungu, wanaenda kumtangaza Jesus. Lakini Muhammad maskini ya Mungu, mtume wa Mungu, hajapata watu wa kwenda kumtangaza. Na wao Waislamu wataulizwa tu siku moja, kwa nini mama yuko kule interior analima muhogo, anajua Jesus, hajui Muhammad, wakati ilikuwa anafaa jua wote wawili, kwa sababu wote wawili wametajwa ndani ya Qur'an na wote wawili ni mitume wa Mungu. Sasa tutaanza kufanya kampeni, tutaenda huko, mtajua hatufichi, ni vile tu hawajapatikana watu wa kwenda kutangaza. Nyingine sasa, huyu Muhammad kuwa alikasi mtoto ambaye alikuwa orphan, hiyo ni story umeleta, labda umesikia kwa social media. Ungeleta written up, kitu imeandikwa, mfano hadithi au aya ya Qur'an. Nisubiri kidogo, labda inawezekana umesikia kwa watu au umesoma mahali, sawa eh? Hapa ni mahali tuna base na kitu imesomwa, inawekwa juu ya meza inasomwa. Unayo mahali imeandikwa yoyote?
Iko Quran but sijui ni verse gani.
Sasa hiyo Qur'an, hiyo aya hatujaona.
Ndio nimekwambia mnaficha mtaki tujue.
Sasa wacha tusome ile iko ndani ya Qur'an.
Acha nikuulize swali.
Ngoja kidogo, wacha tusome ile ndiko ndani ya Qur'an.
Kuna swali lingine. Utasoma?
Tumeipata vizuri eh?
Okay, acha nikwambie, ukiamua kusoma yenye sijasema, utasoma yenye unataka, utasoma yenye nataka.
Ehe,
So acha kusoma kwanza nikuulize swali.
ngoja kidogo. So umesema Muhammad alikasi yatima, umetoa wapi?
Yeah. Iko kwa Quran but sijasoma Quran.
Aya gani? Aya gani? Tunataka kujua hiyo aya ambayo inasema Muhammad alikasi.
Kwani hamjui Quran yenu? Hamjui Quran yenu?
Eh?
Ni Quran yenu si yetu.
Nini hiyo?
Hiyo ni Quran yenu.
Qurani yetu.
Naweza Google.
Sasa sikiza Qurani yetu inasoma inasemaje kuhusu mayatima hawa orphan, sawa eh? Mpe huyo sura ya pili aya 215. Soma 115.
2
Ama anzia 20 urudi 115. Sura ya pili aya 220.
220.
Hiyo mahali sijui alitoa wapi hiyo.
220 urudi 15. Sasa huyu amesema Muhammad alikuwa na kasi mayatima.
Ama unaweza
Sasa hiyo ndio tunataka kujua kwa wakati hadithi sahihi Mtume anasema atakayewafanyia wema yatima ukamlea mpaka akawa mkubwa, Mtume akasema huyo mtu atakuwa na mimi peponi hivi. Umenipata vizuri eh? So Mtume alikuwa anasisitiza watu wasaidie mayatima, na tuko na orphanage nyingi sana ya kusaidia mayatima. Sasa ikiwa wamekasi na sisi tungekasi. Soma hiyo. Soma hiyo aya.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sura ya pili aya 220.
Mfikiri katika mambo ya dunia na mambo ya akhira.
Ehe. Mfikirini Waislamu mambo ya dunia yenu na akhira. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati.
Hasa
Endelea sasa.
na wanakuuliza juu ya mayatima,
Wewe Muhammad, wanakuuliza hawa Wakristo juu ya mayatima, hata umekasi, unasemaje?
sema kuwatendea mema
Sema wajibu kuwatendea hao mayatima mema, mpe.
ndivyo vizuri.
Kuwatendea mema hao orphans. Muhammad anaambiwa aseme ndio nini?
Ndio vizuri.
Ndio vizuri. Kwa hivyo tumeamrishwa kuwatendea wema kina nani?
Mayatima.
Mayatima. Rudi 115, bado hajamaliza. Wewe utasemaje Waislamu wanakasi mayatima wakati Waislamu ndio wanalea mayatima? Tena mayatima wote, sikiza, mayatima wote mpaka Wakristo hawaendi kukaa mlango ya kanisa, wanaenda kukaa milango ya misikiti kuomba. Kanisani hawakai. Kwa nini? Wanafukuzwa kama mbwa. Tena kanisani wanapigwa, wanatolewa, wanaambiwa hapa si mahali ya kuomba, nipatie kanisa moja, one church. Maskini anakaa nje, huwezi pata, enda Jamia Mosque, wamekaa nje. Subiri, Jamia Mosque wamekaa nje, Eastleigh wamejaa hapa, 6 wamejaa, lakini alfajiri tena 6 wanakuja hapo, wanakaa pale nje ya msikiti wanasaidiwa.
Wacha 6 wamejaa alfajiri tena.
Lakini ati wanatukana wao, wanafukuzwa. Hakuna. Soma hiyo aya kwanza, soma hiyo.
Wanakuuliza watoe nini?
Wanakuuliza watoe nini?
Sema mali yoyote mtakayoyatoa
Sema sasa, mali yoyote mtakayoitoa yatoeni mali yenu kuwapa wazazi na akraba tima, mpe.
yatoeni kuwapa wazazi na akraba na mayatima.
Muhammad anaambiwa waambie Waislamu, mkitaka kutoa pesa au mali au kusaidia, kwanza unasaidia mzazi, pili unasaidia watu wako wa karibu, aqrab ni wale wa karibu, kisha tatu unasaidia nani? Yatima. Unaona vile imeongelea vizuri Qurani.
Acha nikuelezee. Umekosea kusema Wakristo tunawafukuza mayatima.
Ehe.
Kuna Wakristo wa ukweli na kuna Wakristo wa uongo.
Ehe.
Unasikia?
Okay.
Kuna church za ukweli na kuna church za uongo.
Ehe.
Sisi church za ukweli huwa hatuachi wakae nje.
Aya, utajuaje hii kanisa ya kweli ni gani, ya uongo ni gani?
Unasikia kenye wanahubiri.
Eh?
Unasikia kenye wanahubiri. Ukiingia ndani utaelewa.
Aya, subiri sasa. Wewe unaenda kanisani.
Ndio.
Nipe aya moja. Aya ngapi? One verse from your own Bible.
I'm not an expert in Bible.
So you are not expert. Google ukitaka, uliza pia pasta wako. Si uko na mchungaji? Mpigie simu uulize. Nipe one single verse whereby Yesu aliingia kanisani. Wacha kuingia, hata alipita karibu na kanisa. Nipe hiyo verse. Ndio iwe valid na wewe uende kanisani. Unayo verse? Yesu alienda church.
Hata amepita mlango ya choo hiyo tu, hata ya choo tu apite choo ya kanisa.
Eh? Wacha kuingia, ile amepita tu karibu na church na akaangalia, akaambia hai, akapita. Leta one verse peke yake. Si ni Bible ni yenu?
Kuna Bible.
Ngoja, Biblia si ni ya Wakristo?
Yeah.
Na Yesu si alikuwa Mkristo? Na Wakristo wasema wanaenda church. Nipe verse ngapi? Moja. Yesu ameingia wapi?
Joseph, Joseph,
Kanisani. Najua hakuna. Kwa kuwa hakuna, leta tu ile alipita karibu akasema hai, akapita, leta.
Acha nikwambie.
Au usiniambie toa verse kwanza.
Nakwambia mimi si expert, so lazima usikie.
Haya, unayo namba ya mchungaji? Unayo? Ngoja, namba ya mchungaji unayo?
Uniamini ama nini?
Nasema na kuamini, lakini ngoja, nakuamini lakini huna nini?
Okay, sikiza basi. Okay, sikiza. Watu wakikubali, sikiza, watu wakikubali iko sawa.
Ngoja, ngoja nisikize kidogo, nisikize kidogo.
Wakikataa
Sawa, nasema hivi.
Nakuamini, lakini huna nini? Verse. Ni kweli? Huna verse ya kusema Yesu ameingia wapi?
Okay, acha nikwambie. Acha niseme kenye nasema.
Sema na kusikiza.
Kuna pahali Yesu aliingia kwa kanisa akapata watu wanafanya biashara huko ndani.
Hiyo sio kanisa.
Hiyo kanisa hiyo.
It's a temple, temple.
Temple sio kanisa. Kuna temple na kuna church. Nasema hivi, ngoja. Rafiki yangu usijiconfuse na mimi sitaki kuwa confused.
Temple is a place of worship. What is the difference between church?
Sawa, siongelei place of worship. Place of worship ni various, ziko nyingi. Kuna za Waislamu, kuna za Wahindi, kuna za Wakristo, kuna za Wabaniani. Hata kuna temple iko hapa town za Wabaniani, kuna Yangara. Umenipata vizuri eh? So place of worship ziko nyingi, lakini tunaongelea specific place of worship, specific by the name church na nyingine by the name mosque, sawa eh? Hizi mbili ndio ime-identify community mbili ya Christians and Muslims, sawa eh? Nauliza, kuna any single verse by the word church Yesu akaingia ndani au hata asiingie? Kwa sababu ya kuingia hakuna. Mimi najua hakuna. Kama ingekuwa sisi ndo tungekuwa wa kwanza kuingia. Subiri, sisi tunamwamini Yesu zaidi kukuliko, na sisi ni aula kwa Yesu kuliko nyinyi, na tunampenda Yesu Isa ibn Maryam kuliko Wakristo.
Naweza kuelezea.
Ndio maana mtoto wa Kiislamu akizaliwa msichana wanamuita Maryam, jina ya mama yake Yesu. Akizaliwa kijana tunamuita Isa, bimaana Yesu. Nyinyi hamuiti watoto wenu Jesus kwa sababu hamumpendi. Kama mnampenda kweli, iko verse Yesu aliingia church?
Acha nikuelezee.
Usieleze, toa verse.
Church ilikuja after Christianity.
Okay, ngoja, after Jesus, sawa?
Umesikia? Yeah.
After nani? Jesus. Yesu alipokuwa duniani hajawahi kuingia wapi? Church, sawa eh? Je, kuna mahali aliwaambia baadaye ingieni church? Iko mahali aliwaamrisha muingie church?
Church came after Christianity. You have to understand that.
Haya, nimekuelewa.
Umeelewa?
Haya, mpe next.
Acha nikuulize swali.
Uliza.
Umesema
Uliza, uliza. Eh?
Anasema umeongea sana mpaka amesahau.
Wamesahau swali. Haya, mpe mchungaji nimweke sawa. Mchungaji, habari yako?
Nzuri.
Unasubiri sana hiyo microphone eh?
Ninasubiri tu.
Haya, uliza swali nikujibu.
Nisomee kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa kwanza.
Mpe akusomee. Kisha rafiki yangu, pigia mchungaji simu saa hii, nakupa 10,000, 10,000 mimi as a bonus eh? Muulize tu one verse, Yesu anasema tuende church. One verse, Yesu anasema tuende church. Akikupa na kuwa Mkristo na nakupa pesa saa hii. Wewe unampa simu eh? Sawa kabisa. Na Muhammad anakuongezea kabambe. Haya. Yes, mashallah. You are a Muslim? Mashallah, that's great. Haya, swali yako msomee verse.
Inasema na kuagiza mbele za Mungu
Ehe. Na kuagiza mbele za Mungu
na mbele za Kristo Yesu
na mbele za Kristo Yesu.
atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
Ehe. Ehe. Haya.
Swali kwako, nipe andiko moja kwa Quran au kwa Biblia, Mtume Muhammad ambaye ni maiti, wapi atahukumu walio hai na waliokufa?
Naam. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Eh. Na kujibu kashi, Muhammad sio kazi yake kuhukumu. Mpe huyo.
Simple and easy.
Sasa
Mpe kwanza yeye.
Peana mic, acha kelele.
Sasa ndo saa 12. Kwanza Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yake sio kuhukumu, kazi yake ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu na kuwahubiria watu ufalme wa mbinguni.
Utajijengea swali. Jijengea swali kama ya kujibu.
Hiyo ndo kazi yake. Sasa ukatoa aya ya Paulo, ametoa kitabu gani?
Timotheo.
Timotheo ni waraka wa Paulo. Paulo anasingizia Yesu kuwa atahukumu. Wewe Yesu unatuambiaje? Hii maneno ya Paulo kusema utahukumu ni kweli au ni uongo? Yohana 12:47. Wacha Yesu ajitetee. Mbona mtu mwingine anamsemea? Kwa nini Paulo aje ahubiri aseme Yesu atahukumu waliokufa? Kwa nini Yesu asijisemee? Yesu wewe ndio utahukumu watu? Wacha Yesu ajibu, asijibiwe na mtu. Sawa sio sawa? Sawa kabisa. Yeye ametoa maneno ya mtu mwingine anaitwa Paul wa Tarso kutoka Roma, Italy, mzungu, anasema Yesu atahukumu. Sasa Yesu mwenyewe anasemaje sasa?
Yesu sikiliza anasemaje, 12:47.
Inasema mwalimu, na mtu akiyasikia maneno yangu
Ehe. Na mtu akiyasikia maneno yangu, ni Yesu anasema,
asiyashike, mimi Yesu simhukumu,
asiyashike, mimi Yesu simhukumu. Endelea sasa.
maana sikuja ili ni hukumu.
Maana tulia sasa, tulia sasa, tulia wewe, tulia wewe, unarukia nini microphone? Tulia, tulia. Yesu mwenyewe anasema mtu anafaa ashike maneno yangu, na akikataa kushika simhukumu, kwa maana sikuja kuhukumu. Hii sasa ni maneno ya Yesu, siyo ya nani? Siyo ya Paulo. Swali tunamuuliza Yesu, ikiwa wewe huhukumu na umesema hautahukumu, nani atakaye hukumu? Sasa tunapatana vizuri eh? Nani atakaye hukumu? Bila shaka atakaye hukumu ni Mwenyezi Mungu. Nisomee kitabu cha Yohana. Umefika Yohana 12 12:27. Umefika?
Nimefika
Soma.
12:27.
Ehe.
Inasema
Ukakuja. Acha kelele bana. Acha kelele.
Endelea.
sasa roho yangu imefadhaika.
Kitabu gani unasoma?
Yohana 12:27.
Ehe. Endelea.
Acha kimbele mbele.
Inasema sasa roho yangu imefadhaika.
Kitabu gani unasoma? Yohana. Hebu enda Matendo 10:42.
Wewe. Mchezo wallahi. Nilimuita hapo nikamwambia kaa, akakataa. Mara ngapi?
Soma hiyo.
Inasema akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliamriwa na Mungu awe mhukumu wa uhai na wafu.
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Huyu Ehe. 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 Endelea. Kitabu gani unasoma?
Huyo 10:42.
Warumi 2:16 soma. Warumi 2:16.
Samahani. Warumi
16.
2:16.
Ehe.
Wewe tulia baba. Inasema katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu.
Ehe. Ehe. Mungu. Ehe. Ehe. Naam. Haya.
Sasa tuulize huyo Mungu ambaye ataihukumu.
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Subiri wewe. Subiri.
Na mimi nakujibu cash.
Sikiza swali yangu, subiri kidogo.
Ni swali langu kwako.
Hebu sikiza kwanza. Ulitoa maneno ya Paulo, nikatoa maneno ya Yesu. Nisikize vizuri. Yesu akasema mimi si hukumu na sikuja kwa ajili ya kuhukumu. Swali na kuuliza, kati ya maneno ya Paulo na maneno ya Yesu, tuchukue gani tuache gani?
Hayo maneno yako sawa.
Gani tuchukue gani? Nasema hivi.
Sikiliza. Sasa tuulize tuulize.
Hatushindani, hatushindani, hatubishani. Nasema hivi, kati maneno, nasema hivi.
Nimesikia swali lako ya Paulo na Yesu tuchukue gani, sio?
Na, gani?
Sasa tuulize Yesu hiyo swali tuchukue gani?
Nasema hivi.
Sikiliza kwanza.
Hebu sikiza. Mchungaji, hatushindani. Kama ni ubishi ziko, mpe huyo 12:47 Yohana. Mpe asome.
28, 18, 19 Mathayo.
Mpe kwanza, mpe.
Na mimi soma hiyo.
Mpe kwanza, mpe. 12:47 Yohana. Kataa hiyo.
Na mimi kata hiyo 28 19 Mathayo.
Soma hiyo.
Tulia. Inasema na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili ni hukumu,
Ehe. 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 Naam.
ili ni hukumu ulimwengu,
Ehe. Ehe.
ila niuokoe ulimwengu.
Eh. Naam.
Inaendelea kusema
Soma tena.
na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu,
Ehe. Yesu anasema mimi simhukumu.
maana sikuja ili ni hukumu ulimwengu.
Ehe. Yesu anasema sikuja ili nihukumu ulimwengu. Mpe.
28 na mimi nakujibu cash.
Subiri wewe. Subiri wewe. Subiri, sio cash. Nasema hivi.
28 19 Mathayo.
Subiri wewe. Subiri, subiri.
Soma hata hiyo.
Subiri kidogo.
Yesu ako na mamlaka yote mpaka ya kuhukumu.
Nasema mchungaji, nimesoma aya. Subiri kwanza nikubaliane na aya yangu. Mpe. Hii aya niliyoisoma
Yesu hiyo hayo umesoma.
Yohana 12:47 ni ya kweli ni ya uongo?
Maneno yote ya Biblia ni ya kweli.
Aya, hii andiko, subiri, hii andiko Yesu anasema nini?
Hata ya Paulo Yesu anasema alikuja kuokoa ulimwengu.
Mpe arudie, mpe arudie.
Hapa chini yake.
Mpe arudie chini nini?
Rudia, rudia.
Soma 47. Wewe unaruka nini haya?
Wewe usiongeze yako.
Usiongeze yako hiyo maneno niliyoisoma. Toa hukumu hapo.
Inasema na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simuhukumu.
Ehe. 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 Ehe.
Maana sasa wewe ndio unasoma ama mimi?
Subiri wewe.
Una kielele bwana.
Maana ehe.
Tulia. Alafu anasubiri kama mkojo asubuhi bwana. Tulia.
Ehe.
Inasema kwa maana sikuja ili ni hukumu.
Naam. Ehe. Ehe. Mpe. Tulia kidogo. Mchungaji, Subiri kidogo, subiri.
Hata maliza andiko. Sikuja kuhukumu ulimwengu bali kuokoa ulimwengu.
Subiri. Subiri kidogo, subiri.
Kwani Muhammad alikuja kuokoa ulimwengu gani?
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Hana lolote.
Wewe mchungaji subiri. Wacha ubishi. Kelele ya nini? Mpe. Hiyo andiko ni ya kweli ni ya uongo?
Biblia iko sawa.
Hiyo andiko iko sawa?
Iko sawa, hata maliza kusoma.
Haya, sawa, subiri kidogo.
Inasema chini yake bali kuja kuokoa ulimwengu.
Mchungaji, hatutaki. Sawa, sina shida hiyo.
Basi
Kabla aseme nakuja kuokoa, hapo juu alisema hakuja kufanya nini?
kwanza alikuja kuokoa mara kwanza, lakini mwisho wake usiposikia maneno yake atakuhukumu wewe kumkataa yeye.
Sawa, sawa.
Hiyo ndio kazi yake.
Mpe huyo wewe. Ubishi tu huyo. Ubishi, ubishi. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu takbir. Chini. Wakristo wanaopenda Mungu mkono juu. Mtu wa Mungu. Kuna dada zangu hapa. Dada yangu habari yako? Wageni wangu nyinyi njoni. Wageni wazuri njoni, njoni.
Ni watu ya Manchester.
Haya, simama wewe. Simama. Wageni wangu njoni. Wageni wazuri sana. Hebu leteni kiti kingine hapa. Wageni wangu. Hao ni wageni wetu. Au usiogope mgeni, kaa hapa mgeni wangu. Na wewe kaa hapa. Nyinyi ni wageni wetu. Wageni kaa hapa. Ingia, ingia ndani mgeni. Usiwe, ngoja kidogo. Ingia dadangu, kaa hapa. Usiwe na wasiwasi dada. Kaa hapa. Karibu. Na wewe njoo, njoo, njoo. Nyote mnakuja pamoja, hakuna shida, kuja hapa. Haya. Haya, kaa hapa wewe. Haya, na wewe kaa hapa dada yangu. Kaa hapo, usio na wasiwasi. Karibu tu. Mzee, mpishe tu kidogo, kuja hapa. Wewe songa hivi. Hawa ndio wageni wazuri, kaa hapa. Haya. Wachana na mchungaji. Tushapata wageni. Haya, mpatie huyo dada amevaa green. Mpe huyu mwingine. Dada. Patie huyu dada. Dada yangu habari yako? Unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Jessica.
Eh,
Oh, Jessica. Jessica, wewe ni dini gani?
Kristo.
Mkristu. Mkristu. Unaonaje wewe Muislamu dadangu?
Sisikii mzuri Kiswahili.
Hatusikii mzuri. Kwani kuwa Muislamu lazima usikie vizuri? Shida iko wapi? Haya, mpe huyu dada ngine. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Sharon.
Sharon, karibu katika Uislamu. Unaonaje wewe Muislamu Sharon? Ushaiona wanawake Waislamu wanakaa smart ama?
Yeah. Wanakaa smart sana.
Smart sana eh? Vizuri kabisa.
Yeah.
Na wewe unaonaje uwe smart kama wao? Eh?
Hata mimi nataka nikuwe kama wasichana
Muslim.
Kama Waislamu.
wa.
Kwa hivyo umependa kuwa Muislamu na uko tayari kabisa bila kulazimishwa na mtu.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Sawa kabisa. Waislamu takbir. Watu wanafurahi. Wangapi wanamkaribisha? Wangapi wanamkaribisha? Takbir. Hao watu wote wamefurahi, wanakukaribisha. Welcome. Dada yangu, kuwa Muislamu ni very simple. Kuna maneno utasema kwa Kiswahili, mimi nitasema kwa Kiarabu, kisha useme kwa Kiswahili, sawa eh? Utakuwa Muislamu. Na ukishakuwa Muislamu, tunakupa zile nguo ya wanawake uanze kujifundisha Uislamu, sawa eh?
Sawa.
Uko tayari?
Yeah.
Haya, kuja hapa mbele, mweke hapa mbele akuwe Muislamu. Haya, mweke hapo, kaa hapo sasa. Huyo mwingine akuwe ready na yeye.
Yeye anasema ni Joker. Joker inakuanga kwa ile filamu ya Batman. Si hapa.
Haya, mpatie dada yetu akuwe Muislamu.
Ikusumbua jinyonge.
Dada, onyesha moja hivi, dole moja. Sema ashhadu alla ilaha
Ashhadu la ilaha illallah An
An la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Nimekubali kwa moyo, nimekutabika kwa ulimi na kutamka kwa ulimi bila ya kulamisha,
na kutamka kwa ulimi bila ya kulazimishwa, bila ya kulazimishwa, ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
bila ya kulamisha, ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi na kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu Isa ni mtume mtakatifu wa Mungu.
na kusema kwa ulimi na kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu Isa ni mtume mtakatifu wa Mungu. E Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
E Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
Takbir. Bas, maneno simple tu, ushakuwa Muislamu. Kuna mahali umeumia?
Hapana.
Raha kabisa.
Ya
Umekubali kuabudu Mungu ngapi?
moja tu
Na Yesu na Muhammad wote ni mitume wa nani?
wa Mungu.
Bas, very simple, hakuna complication. Umesema ulikuwa unaitwa nani?
Sharon.
Sharon. Sharon tunatia ndani ya box, tunapiga seletop, tunatuma na DHL, tunarudisha Italy Rome mahali ilitoka.
Yes.
Tunakupa jina nzuri ya Kiislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Rema.
Eh?
Rema.
Rehema,
Ya.
Rahma. Ngoja, hebu rudia tena, jina gani?
Rema.
Eh?
Ya.
Rehema, Rahmo ama Rahma, Rehema, Rehema, Rahma, yote moja tu.
Rema. Ya. Rema. Ya.
Bas utakuwa unaitwa Rahma, sawa eh? Rahma bimaana mwenye kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu, rehma ya Mungu, sawa eh? Bas ni mzuri kabisa, rehma, hurumia ya Mungu. Na yule dada yangu ako tayari na yeye? Bado haujaamua kuwa Muislamu kama huyu? Haya, nipate Muislamu mmoja sasa. Huyu dada yetu akai Rahma.